Nikupeleke moja kwa moja Mombasa, amemaliziwa. Hassan Omar ameidhinishwa, anaongea, tusikie kauli yake.
Sema ile kampeni ya kukata na shoka, what they say ain't seen nothing yet. Hii election ya wakati huu ni election ya kuinusuru Mombasa, ni election ya kuikomboa Mombasa, ni election, one of the probably the most important election ya umuhimu sana kwa watu wa Mombasa. Tuko na upinzani ama wale ambao ni wapinzani wetu hawana yale maadili na wanataka kuendeleza zile ratiba zao za ufisadi, zile ratiba za mambo ya kiholela, vile ambapo watu wanachukua kandarasi, wanapatia familia, wanaibinafsisha kaunti ya Mombasa, wanabinafsisha rasilimali ya Mombasa ikiwemo ardhi zetu. Tumeona sisi kweli sisi ndio wale ambao tuko na mwelekeo tofauti, wale ambao wanataka kuhifadhi ile hali ya kimaisha iliyoko sasa na wale ambao wanataka kubadilisha ile hali ya kimaisha. Jana tulimuona mzee wetu wa kitandawili alipobuni ile manifesto yake, iliashiria kikamilifu kwa mahana pwani ndani ya moyo wake. Hakuangazia mambo ya poti ya Mombasa na wizi wa kijambazi wa Uhuru Kenyatta na Hassan Joho wa poti yetu ya Mombasa. Mimi naambia watu wa Mombasa, msibahatishe, sisi peke yetu ndio tunaweza kuiregesha hii poti. Hawakuangazia masala ya ardhi. Tulimpa Raila Odinga kura hapa Mombasa ili kuweza kutatua swala la ardhi.
Na bila shaka ni mwaniaji wa ugavana kwa tiketi ya UDA Hassan Omar Sarai ameidhinishwa na tayari ameanza kuweka baadhi ya vile vitu ambavyo anaamini vikifanyiwa kazi basi kaunti ya Mombasa itabadilika na kuwa na maendeleo mengi. Kwa mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo itakuwa ni baadaye katika taarifa zetu kuu, lakini tuvuke feri tu kidogo tuelekee Kwale ambapo Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini ya IEBC imeidhinisha pia wagombea sita kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kwale. Walioidhinishwa hivi punde ni spika wa bunge la Kwale Sami Ruwa anayewania kama mgombea huru pamoja na Chai Lung'anzi anayewania ugavana kupitia chama cha PAA. Wengine walioidhinishwa ni pamoja na naibu gavana Fatuma Achani anayewania kiti kwa tiketi ya UDA, Ahmad Boga wa ODM, Gereza Dena wa KANU na Ali Chirau Mwakwere wa Wiper. Nick Gitonga na maelezo zaidi.
Ni rasmi kuwa kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana katika kaunti ya Kwale kitakuwa na wagombea sita. Hii ni baada ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuwaidhinisha. Wa hivi punde kuidhinishwa na IEBC ni Chai Lung'anzi atakayewania ugavana wa Kwale kupitia chama cha PAA.
Swala la maji ndio nitalipatia kipaumbele. Nataka kuhakikisha kuwa tuko na maji ya kutosha, ya masafi, ya sisi wakaaji wa Kwale, pia kwa wanyama wetu na pia kufanyia kilimo biashara.
Spika wa bunge la kaunti ya Kwale Sami Ruwa akikabidhiwa cheti cha kuwania ugavana kama mgombea huru.
Tunataka tuwekeze pesa na muda wetu pia kwa kualika wawekezaji waje wawekeze kwa viwanda na kufufua biashara yetu ya Kwale. Tunaona uchumi wa Kwale haufanyi vizuri sana. Tukiangalia vile ushuru unapatikana inaonyesha kwamba uchumi wa Kwale uko chini.
Zaidi ya wapiga kura 280,000 wataamua gavana wao ni nani hapa Kwale kati ya wagombea sita wakiwemo Fatuma Achani wa UDA, Profesa Hamadi Boga ODM, Ali Chirau Mwakwere wa chama cha Wiper na Gereza Dena wa chama cha KANU.
Nitaendeleza azma ile ya kuhakikisha maji yanapatikana kila mahali na vile vile pia kuboresha hospitali. Tumeanza na hospitali 30, sasa hivi tumefika na hospitali 150. Hospitali zile zinataka kuboreshwa zaidi. Mboreshaji wa hospitali zile yuko hapa Mama Fatuma Achani.
Mbinu ninazo, utalii utakuwa bora zaidi ya hapo, na utalii ni ajira. Utalii waleta ajira, ndio industry kubwa zaidi huku kwetu.
Miundo msingi yetu ya afya iboreshwe vizuri. Hospitali zote zetu za Kinango, za Kwale, za Msambweni, za Samburu, za Migomba ziwe imara.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ikiwataka wanasiasa walioidhinishwa kuwania viti mbalimbali nchini kuendesha kampeni zao kwa njia ya amani, huku wanasiasa wakiwataka vijana kutokubali kutumika vibaya na kuzua rabsha katika kampeni za uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
My message is, mkifanya siasa fanyeni siasa ya amani bila vurugu yoyote. After 9th of August uchaguzi itaisha, tutabaki hapa Kwale na tutaendelea kuwa majirani, ndugu na dada.
Huu sio wakati wa kutumika vibaya, ni wakati wa kuweza kudumisha amani. Yule mwanasiasa ambaye atakupatia 200 wewe uzue vurugu, ujue kwamba ana mtoto wake, ana wajukuu wake na pia ako na watu wa kwao ambao yeye hawezi kuwafanya hivyo kwa sababu anajua ni mambo hatari sana.
Na nashukuru Mungu amenisikiza kwa sababu mimi mwenyewe huwa naonyesha mfano mzuri, najituma na niko na wao, na wao pia wamejituma na wameamua kwamba mwaka huu hawatatumika vibaya. Ndiposa ukiangalia area yangu hautaona kuna vijana wanatumika mahali vibaya, kama hawakutaki hawakutaki.
Niki Gitonga, runinga ya Citizen, Matuga, kaunti ya Kwale.
Na kwingineko ni kwamba baada ya kumuidhinisha gavana kaunti ya Pokot Magharibi John Lonyangapuo kuwania ugavana kwa mara ya pili kwa tiketi ya chama cha KANU, hii leo tume hiyo inatarajia kumpokea aliyekuwa gavana Simon Kachapin wa tiketi ya UDA ili kuhitimisha idadi ya waniaji watatu wanaosaka kiti cha ugavana kaunti ya Pokot Magharibi. Collins Shitiabai mapema alikuwa ashamka ili kufuatilia kinachojiri katika siku hii ya leo. Collins Shitiabai, tufahamishe, je, ashafika anayewania tiketi, anayetafuta tiketi ya kupigania ugavana kwa UDA au bado?
Rashid, kulingana na maafisa wa tume ya uchaguzi hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi wanasema kwamba atawasili mida ya saa 8 hivi ili kutafuta kuidhinishwa kuwania kiti hicho, lakini ningependa tu kukukosoa kwamba aliyekuwa gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi John Lonyangapuo anawania, atakuwa akitetea kiti chake na tikiti ya chama cha Kenya Union Party, lakini naibu wake ambaye pia ameamua kuwania kiti hicho atakuwa akiwania kiti hicho na chama cha KANU katika kaunti ya Pokot Magharibi. Gavana aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin atakuwa akitetea kiti hicho na tikiti ya chama cha KANU. Aliyekuwa wa kwanza kufika hapa ili kuidhinishwa na kuwania katika uchaguzi huo Agosti 9 ni gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo ambaye aliweza kuidhinishwa na kupatiwa cheti chake ili kuanza kampeni rasmi. Na mapema tulikuwa tumezungumza naye, alikuwa na haya ya kusema.
I, Joyce Wamalwa, the returning officer for West Pokot County, do hereby certify John Krop Lonyangapuo of ID number 8366891 to be validly registered for the county governor election to be held on 9th day of August 2022 in West Pokot County. Mheshimiwa, congratulations.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you. Hii tarehe itaingia kumbukumbu going forward, sababu hata miaka zijazo tutakuja kutumia hii tarehe, sababu ninapoenda kuchaguliwa kama governor mara ya pili huko mbele nitakuwa nimemaliza term yangu. Hii namba 6 itakuja kuongea wakati mwingine, kwani nikisema nitakuja kusimama 6 president kwa sababu mimi natoka mahali Kapenguria 6 walikuwa iko nani ata complain?
Hakuna.
So hiyo ni wakati nataka nishukuru. Pili na ya mwisho, niwaonyeshe running mate wangu anaitwa Luka Chepelion.
Rashid, ni dhahiri kuwa hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi kiti cha ugavana kimewavutia wagombea watatu: John Lonyangapuo wa chama cha Kenya Union Party, Simon Kachapin wa chama cha UDA na Atudo Nyang ambaye atakuwa akiwania kiti hicho na chama cha KANU. Lakini tukiachana mbali na ugombea wa kiti cha ugavana, kuna viti vingine vya useneta na uwakilishi wa kike hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hapa ningependa kumwalika Joyce. Joyce, hebu tuambie, wewe ni unasimamia uchaguzi huo hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi, kiti cha useneta na uwakilishi wa kike umevutia wagombea wangapi?
Asante sana Collins Shitiabai. Kiti cha seneta kimewavutia wagombeaji 6 na kiti cha seneta kimewavutia wagombeaji 4 na kiti cha wamama kimevutia wagombeaji 6. Asante sana.
Na tayari wale ambao wanataka viti hivyo wamekuja wamemalizana na IEBC ndiposa waendelee na kampeni zao.
Naam. Wale ambao wanataka kugombea hivyo viti, wakilishi wa wamama wamekuja wote, wamechukua ticket zao.
Na senators wote pia wamekuja. Kwa hii leo tumemngojea mwakilishi mmoja ambaye ni wa kiti cha gavana, ambaye ni Mheshimiwa Kachapin. Atakuja hivi leo mwendo wa saa 6 tumemtarajia, na huyo ndiye atakuwa mgombeaji wa mwisho. Asante sana.
Ugombea ugavana tayari umeidhinisha wangapi?
Asante Collins. Ugombeaji wa gavana tayari tumeidhinisha wagombeaji wawili ambaye ni Profesa John na mwingine ambaye ni Daktari Nicholas. Hawa wawili wamechukua vyeti vyao, tumebakisha mgombeaji mmoja peke yake. Asante sana.
Ni msimamizi wa uchaguzi hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi Bi Joyce ambaye amekuwa akituelezea kwamba kuna zile viti zingine ambazo zinawaniwa hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi, na tayari waaniaji hawa wamechukua tikiti zao tayari kwenda kuanzisha kampeni zao kule mashinani, na ugombea ugavana umebakisha tu mgombea mmoja kufika hapa ili kupatiwa ruhusa pia ya kuendeleza kampeni zake baada ya kuidhinishwa rasmi. Ikumbukwe kwamba hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi wagombea hawa wa ugavana, useneta na uwakilishi wa kike watakuwa waking'ang'ania kura zaidi ya 180,000 katika uchaguzi wa Agosti 9. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.
Naam, shukrani sana Collins Shitiabai ameweka bayana kwamba anayesubiriwa ni mwaniaji wa ugavana kwa tiketi ya UDA Simon Kachapin ili aweze kuidhinishwa. Manake tayari Profesa John Lonyangapuo wa chama cha KUP tayari ashaidhinishwa, bila kusahau Daktari Nicholas Atudo Nyang wa chama cha KANU ambaye pia vile vile ashaidhinishwa. Na tukielekea kwengineko na masuala yanayofungamana na kiti cha ugavana ni kwamba gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ameidhinishwa kuwania ugavana katika uchaguzi wa Agosti kwa tiketi ya Jubilee. Kimemia na mgombea mwenza wake Isaac Gitura wameidhinishwa kuwania kiti hicho. Wamesisitiza haja ya viongozi kuvumiliana kwenye kampeni za kisiasa. Kimemia amesema kuwa tofauti za kisiasa sio sababu ya kuleta mgawanyiko nchini na kuwahimiza viongozi kuuza sera badala ya majibizano. Spika wa kaunti hiyo Daktari Moses Kiarie Waithaka Kirika na aliyekuwa gavana Waithaka Mwangi pia wameidhinishwa kuwania ugavana.
Kutoka sasa mpaka tarehe 9 tutakuwa tunafungua projects, na ninajua kwamba sitamaliza kufungua projects za maendeleo ambazo nimefanya katika hii county, na hiyo ni kuonyesha kwamba tumefanya maendeleo mengi sana. Hata nikitaka kufungua 10 kila siku siwezi kumaliza zote mpaka tarehe 9 mwezi wa 8, na hatukufanya maendeleo ili tuweze kuonekana tukifanya maendeleo wananchi wetu wafaidike, na hiyo ndio tutaendelea kufanya kama governor ambaye alichaguliwa na wananchi wengi sana katika.